Mimi naona pia kuna watu hapa hatujatimiza wajibu wetu, kwa sababu kuna watu huko tumewaajiri kama mafundi, kuna watu tumewaajiri kama wahasibu, sio hapo kwenye hizi kamati, kwenye vyombo vya watumia maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni watu tu hawajatimiza wajibu. Hebu kila mtu atimize wajibu wake. Na uzuri wa huko kwenu unalipwa kutegemea na kile unachokikusanya. Kwa hiyo unavyokusanya zaidi ndivyo na wewe unalipwa zaidi. Sasa mwisho wa siku utakuwa unalalamika, oh, maisha yangu hayabadiliki, maisha yangu hayabadiliki. Kumbe wewe mwenyewe ndio hujatimiza wajibu. Kuna haki na wajibu. Timiza wajibu ili upate haki yako. Umeelewana? Kwa hiyo na ninyi taasisi mnazodaiwa, timizeni wajibu wa kulipa bili ili mpate haki ya huduma ya maji.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira Mhandisi Jonas Maganga akaeleza hatua ya miradi inayotekelezwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wilayani Sumbawanga.
Kwanza ni Kauze Group, huu mradi una bilioni 2.2, mkandarasi ameshatekeleza kazi za milioni 110, lakini aliomba malipo ya milioni 300 hela za advance payment, kwa maana mkopo, hadi leo hajalipwa. Kwa hiyo ameondoka site, kwa sababu ili aweze kulipwa maana yake lazima kazi yake aitekeleze kwa asilimia 10 ambayo atakiwa awe na milioni 200 na kidogo. Kwa hiyo yuko kazini. Lakini mradi wa pili ni mradi wa maji Kalamanzite. Mradi wa maji Kalamanzite, mradi uko asilimia 81, mkandarasi anadai bilioni 1.9. Na huu mradi una vyanzo vya fedha viwili, kwa maana kuna P4R lakini pia kuna National Water Fund. Sasa hivi tumepokea bilioni 1.4, tutamlipa milioni 600 na naamini atarudi kazini. Mradi huu umebakiza vitu vichache sana ili maana yake aweze kutoa huduma ya maji.
Katika hatua nyingine, wadau wameipongeza ofisi ya RUWASA wilaya ya Sumbawanga kwa kuviwezesha vyombo vya watoa huduma za maji ngazi ya jamii kuweza kutekeleza majukumu yao kwa kuwapatia vitendea kazi na kusimamia miradi ipasavyo.
Meneja wa RUWASA huyu bwana mdogo, mimi nasema bwana mdogo yuko vizuri. Kwa kushirikiana na kundi lako la vyombo hivi mnaenda vizuri na bado na huruma. Tulipokutana mwaka jana ulikuwa kuna hata pikipiki, lakini kufika mliponiambia taarifa ile ya kuhusu hizi pikipiki umewapatia kasoro vyombo viwili na bado umesema zimelipiwa, isipokuwa utaratibu wa kuleta ndio unakuja taratibu. Naona tutakuja kukutana kikao kingine watakuwa wote wana usafiri.
Watu wa RUWASA, viongozi wakubwa, ikiwezekana viongozi wa chama, twendeni tukaelezane ukweli, twendeni tukaelezane yale ya misingi yaliyo.